BMG pamoja daima.
Wanawake wa Misungwi, furaha itajengeka. Watoto wa Misungwi, furaha itajengeka.
Kwa miaka kadhaa, halmashauri ya wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya matukio mbalimbali ya ukatili wa kijinsia, hususan kwa watoto na wanawake. Matukio hayo yanachangia hali ya ukatili wa kijinsia mkoani Mwanza kufikia 60%.
Ni kweli kwamba wazazi wanachangia kwa kiasi kikubwa kuwakatili watoto na kuendelea na masomo. Wanawakatili kwa namna gani? Wazazi hawa wamekuwa na tabia ya kuzuia watoto kwenda shule kwa ajili ya kufanya kazi za nyumbani, kwenda kuchunga. Lakini mbaya zaidi, wazazi wanawazuia watoto wa kike kwenda shule kwa sababu ya kutaka kupata mahari. Sasa hili limekuwa ni tatizo, linasababisha utoro mwingi.
Hali hii sasa haikubaliki na juhudi za kutokomeza ukatili wa aina zote katika jamii wilayani Misungwi zimeanza kuchukuliwa. Na hapa ni katika kata Idetemya ambapo unafanyika uzinduzi wa kampeni maalum ya kutokomeza ukatili wa kijinsia hususan kwa watoto na wanawake.
Ukatili umekuwa ni changamoto sana, hasa kwa sisi watoto wa kike. Kwanza tunanyanyaswa na wazazi wetu, tunafanyiwa unyama, tunakatazwa kuja shuleni ili kwa ajili ya kufanya kazi nyumbani. Pili, wazazi wetu wanatulazimisha kuolewa ili waweze kupata mali.
Wanavyofanya hivi vikatili kwa watoto wa kike, inakuwa ngumu sana kwa hao watoto kuendelea. Wanasema ukimwelimisha mwanamke mmoja umeelimisha jamii nzima. Lakini sasa kama hawa watoto wa kike wanafanyiwa matendo ya kikatili, hawaendi shule au wanabaki tu mitaani, tayari kuna jamii ambayo tunaendelea kuiua huko, na yeye ataanzisha mji wake na ule mji utakuwa hauna elimu.
Hii ni kampeni maalum inayoendeshwa katika kata zote 27 zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Misungwi, ikisimamiwa na halmashauri hiyo kwa kushirikiana na shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake Kivulini.
Hakika jamii haiwezi kuishi salama kama kuna ukatili katika jamii yetu. Nishukuru kwa hadhara hii, ambapo kupitia hadhara hii hakika itakuwa imetusaidia sana kuupinga ukatili. Tutoke hapa sisi kama wana Misungwi, twende tukawa mabalozi wazuri ili tuweze kukomesha ukatili katika nyumba zetu.
Kampeni ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ilizinduliwa rasmi tarehe 4 mwezi wa 7 2018 katika kata ya Nundulu, tarafa ya Inonelwa, ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Misungwi, ndugu Juma Samuel Sweda. Kampeni hii ilifanyika kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, shirika lisilo la kiserikali la Kivulini linaloshughulika na kulinda na kutetea haki za wanawake na watoto lenye makao makuu yake Nyamhongolo, Igoma, Mwanza. Lengo kuu la kampeni hii ni kufikisha ujumbe kwa jamii ili waweze kuelewa na kutambua madhara yatokanayo na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na hivyo kuacha kushiriki vitendo hivyo ambavyo ni ukiukwaji wa sheria za nchi na haki za binadamu.
Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba ukatili unatokomezwa kabisa, na tunaamini fika kabisa kwamba Misungwi bila ukatili dhidi ya wanawake na watoto inawezekana.
Juhudi za kutokomeza ukatili wa kijinsia wilayani Misungwi zinaifanya wilaya hii kuwa ya kwanza kitaifa katika kutafsiri kwa vitendo mpango mkakati wa kitaifa wa kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake.
Sisi tutashirikiana na serikali, na kwa bahati nzuri Kivulini tunataka kanda ya Ziwa, sio Misungwi. Tumefanya vizuri Misungwi, tumefanya vizuri sana Tarime ambako naibu waziri alikuja, Bunda tumefanya vizuri sana Kishapu na Shinyanga vijijini, na sasa hivi tumeanza Kibondo, Kasulu na Kakonko. Kwa hatulali, tuna kazi kubwa, lakini tunataka kuona familia hizi zinajivunia maendeleo, amani na hasa swala la ujenzi wa nyumba bora, kusomesha na uchumi endelevu. Kwa mimi nishukuru sana serikali kwa namna ambavyo tunashirikiana nao, lakini kwa kipekee tuwashukuru serikali ya Ireland Kupitia shirika lao la kimataifa la Irish Aid ambao ndio wanaotuwezesha na ndio wamefanya tumefanya makubwa haya. Kwa pia ni vizuri na hiyo. Lakini taarifa ambazo ni nzuri pia kusikia kutokana na kazi nzuri ya Misungwi, ile taasisi ya Umoja wa Mataifa inaitwa Global Partnership for Ending Violence imeichagua Misungwi kuwa wilaya ya mfano katika utekelezaji, na tarehe 23, 24 na 25 ambao ndo wanaandika taarifa ya kwanza ambayo wataitoa Umoja wa Mataifa, wanataka waseme Misungwi imefanyaje, na aliniomba nifikishe salamu hizi mbele yenu nilipowaambia tuko hapa.
Uzinduzi wa kampeni hii unashuhudiwa na Sihaba Nkinga ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Afya anayeshughulikia maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, ambapo anafurahishwa na juhudi zilizopo katika kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake.
Lakini tumshukuru pia mdau wetu mkubwa ambaye ametusaidia katika kazi hii, wenzetu wa Kivulini, na wenyewe nawashukuru sana katika kuleta chachu hii kubwa katika kuamsha hasa wenzetu wa kanda ya Ziwa kwenye kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kata 27 na vijiji 113 sio kazi ndogo. Naamini watoto wametupa ujumbe wakisema kwamba wanategemea Misungwi mpya itazaliwa, lakini Misungwi mpya ikizaliwa, hapo mbele tunaona kwamba Mwanza mpya itazaliwa. Mwanza mpya ikizaliwa, ni imani yetu Tanzania mpya itafika wakati wake mwafaka kabisa, wote tukiwa tumesimama kuelekea katika maendeleo endelevu mwaka 2030, ambao vitendo vyote vya ukatili tunategemea viwe vimefika mwisho, na sisi kama wadau, lakini wale wote familia nzima, hakuna ambaye atabaki nyuma katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Wakati tunaandaa mpango kazi huu, lengo letu lilisema sisi tutatekeleza mpango huu kwa miaka 5, na tulisema itakapofika mwaka 21-22 lazima tufikie 50% ya aina zote za ukatili. Ukatili ambao watoto hapa wametueleza, lakini upo ukatili wa wanafunzi hawa kupata mimba za utotoni, upo ukatili wa sisi wazazi kuwaozesha watoto wetu wakiwa bado wadogo, lakini upo ukatili wa kuwakeketa watoto wetu, upo ukatili wa kuwanyanyasa wakina mama, upo ukatili wa kuwarudisha nyuma kupitia mila na desturi. Tunasema mila na desturi ni kitu kizuri sana, lakini mila na desturi tuendeleze zile ambazo zinatupa maendeleo. Mila na desturi inayoturudisha nyuma hatuna budi sasa kuiweka pembeni.
Tayari kata 13 kati ya kata 27 wilayani Misungwi zimefikiwa na kampeni hii.
Misungwi sasa hivi ina tatizo kubwa sana la mimba za utotoni. Hatuna takwimu za pamoja, lakini ukichukua takwimu za wastani ni mimba 12 kwa miezi mitatu kila wanapopima ujauzito kwa shule. Hiki ni kiwango kinatisha kikubwa sana, lakini kazi tunataka tuzuie badala ya kuwa na watoto wengi hawahitimu. Lakini pia ina idadi kubwa sana ya ndoa za utotoni. Lakini kibaya zaidi imekuja kujitokeza kupitia kampeni, wazazi wengi wanatoa vitisho kwa watoto wao wakati wa mitihani ya la saba na kidato cha nne, hasa watoto wa kike, kwamba ole wako ufaulu, kama ulitoka kwenye kitovu changu nenda uchore jongi jongi. Kuna lugha huku inaitwa jongi jongi, kwamba we jifanyishe tu ufeli mtihani, mimi ninachotaka utajua, na ukifaulu nitakulani. Lakini pia tunalenga waweze kujenga nyumba bora. Wastani wa kaya nyingi tulizopita kwenye hizi kata, sasa hivi tumeshapita kata 13, ni kwamba wastani wa chini wa mavuno yakiwa mazuri kama yalivyo ya mwaka huu, kaya inapata mpaka wastani wa milioni 8 mpaka 15. Lakini kaya hizo zina wanaume wanatelekeza familia, hawasomeshi, hawajengi nyumba. Uliona kule Nunduru wanalalia Dodoma godoro za nyasi maarufu kama Dodoma Ngubaro. Lakini nadhani Misungwi ndio inaathirika sana pia na wimbi la wanawake wanaojiuza kutoka mjini wakati wa mavuno, wanawaita nzige. Wao wanakuja hususan mahususi kuchukua hela za mavuno. Kwa hiyo pia ikaonekana kwamba wanapokuja sasa kuandikisha watoto Januari, hela zilishakwisha. Unapotaka mtoto aje na mahitaji ya shule Januari, hela zilishaisha wakati.
Kwa hiyo wakaona kwamba ni vizuri wakati huu tuwe na hii kampeni. Lakini pia kama wizara, baada ya kuwa wameona Misungwi imekuwa na utekelezaji, katibu mkuu na mkurugenzi wa wizara, wakurugenzi wawili wa wizara waliamua mahususi waje kuelewa kwa nini Misungwi imekuwa ya mfano na wamewezaje kutafasiri kutoka mipango na miongozo ili wajifunze na hatimaye waweze kujua wanaelekezaje wilaya zingine.
Uzinduzi wa kampeni hii maalum ya kutokomeza ukatili wa kijinsia katika kata ya Idetemya wilayani Misungwi umefanyika Agosti 21 mwaka huu 2018, ukiambatana na zoezi la uchangiaji damu kwa hiari. Mimi ni George Binagi, BMG.
BMG, pamoja daima.